Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wala fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Darasa letu katika kuelezea mambo ya ndoa, bado tuko katika kuelezea wanaostahiki kuozesha watakiwa wawe na masharti gani. Na hapa tumekuwa twasherehesha kidogo kidogo ili ieleweke sababu ya umuhimu wa jambo kama hili. Wengi katika Waislamu waichukulia ndoa ni mujarradi wewe watakiwa uowe, basi muhimu uowe, lakini hataki kujua kuna sharti gani za mwenye kuoa, kuna sharti gani za mwenye kuolewa, kuna sharti gani za mwenye kukuozesha. Sababu waweza kupewa mke, kumbe wewe ni mwanamke, si mkeo, ni mwanamke walala naye tu. Kwa hiyo usipokuwa makini, usipotaka kujua sharia, ndipo pale baadaye waja kumsumbua shekhe, ukamwambia sasa shekhe, mfanyeje? Yashakuwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea wakati masahaba walimwambia mwenzao aoge, na ilikuwa aweza kutayamamu, lakini wao hawakuuliza. Akasema Mtume neno lake tukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afalam yasalu idha uyu, kwa nini wasiulize waliposhindwa? Fa innama dawaul ayyi as-sual, hakika si jingine dawa ya ujinga ni kuuliza. Usione haya, mi mtu mzima sasa, mi barobaro nde nkaulize masala kama haya. Maadamu Mungu amekujalia hujui, uliza. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatwambia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wajuao ikiwa nyinyi hamujui. Utaona mtu akitaka kujenga nyumba atafanya investigation na aulize fundi huyu umejenga nyumba gani, yuwajenga kimpangilio gani. Akitaka kuweka nitaa nyumbani kwake, akitaka kuweka kitu chochote ambacho kwamba hakijui na akiona ni muhimu, ataulizia mara tatu au mara nne. Lakini jambo la ndoa hatuliulizii, na pangine tukiulizia tutauliza hali anayooa yule mwanamume amuonaje wewe, na wewe utaulizia yule mwanamke, yule mwanamke aiwazungumziwa vipi. Lakini kuuliza yule anayeozesha astahiki, afaa kulibashiri lile jambo, afaa yeye ndiye kuwa muozeshaji? Pengine ni mtu amelea, amemlelea yule mtoto, wewe ukasema ndio alomlelea bwana, ataniozesha. Sasa niozeshwe na nani ikiwa siozeshwi na yeye? Dini haiendi namna hiyo, dini ienda vile ilivyowekwa. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhaha akasema, lau kana ad-dinu bilaqli Lao ingekuwa dini tutumie akili tu, tusitumie nafsi zilowekwa katika sharia. Wewe pima katika akili yako, limekubaliana, limekliki, ndio fanya. Lakana mashul khuffaini asfalahu khairun min a'lahu, ingekuwa kupukusa zile hofu sehemu ya chini ni bora kuliko juu. Ukivaa hofu utapukusa juu, hupukusi chini. Kwa hiyo masala ingekwenda kiakili, ungesema mimi nakanyaga chini, kwa nini nipukuse juu? Lakini ndio dini. Dini imekuja hivyo, lazima ufuate vile vile. Kwa hiyo alolea amelea, lakini mwenye kuozesha lazima zipatikane sharti kama hizi. Tumefika katika kuelezea sharti za mwenye kuozesha, lazima awe ni mtu ashabalighi, na tukaelezea mwanamume yuwabalighi vipi na mwanamke yuwabalighi vipi. Kadhalika mwenye kuozesha awe hurran, ni muungwana. Uislamu ulikuja kukuta utumwa, na hapa ni makosa wanaodai kwamba Uislamu umeweka utumwa. Lakini wewe ukisoma tarehe, kama ulisoma, utasikia Bilali alikuwa ni mtumwa, akanunuliwa, akasilimu. Salmanul Farisi alikuwa ni mtumwa, akanunuliwa, akasilimu. Zaid bin Harith alikuwa ni mtumwa, akanunuliwa, akasilimu. Hupati kwamba kulikuwa mtumwa ni Muislamu akaritadi, utapata ni watumwa walisilimu. Kwa hiyo utumwa ulikuwa kabla ya Uislamu, na Uislamu kwa kupenda kuondosha utumwa ukaweka punishment zile kubwa kubwa sana, ukasikia itqu raqaba, fakku raqaba, acha mtumwa huri. Kwa nini? Sababu hatutaki watu wawe watumwa. Mpaka Uislamu ukaweka kitu chaitwa saraya, tasarri. At-tasarri, at-tasarri ni wewe umemiliki mtumwa, una mtumwa wa mmiliki, ukamwambia nimekuacha nusu yako. Ukimuacha nusu yako inamaanisha kwamba siku moja yule atakuwa ni mtumwa, siku moja atakuwa ni muungwana, ana uhuru wa kwenda kufanya atakalo. Lakini tutakuuliza wewe, unao uweza wa kukomboa hii nusu nyingine? Mfano, mimi na wewe twamiliki mtumwa, twaweza tukamiliki, tumemnunua mtumwa nusu kwa nusu. Kwa hiyo yule mtumwa siku moja akutumikia wewe, siku moja nitumikia mimi. Mimi nikasema ile nusu yangu bwana, nimemwacha huri lillahi taala. Kusema kule tutakwambia jazakallahu khair, lakini suala, mtumwa kama huyu akitaka kuuzwa ni bei gani? Ni 100,000. Wewe katika 100,000 umejitolea kiasi gani? 50,000. Je, wewe wamiliki 50,000? Naam, lazima ukomboe 50,000 ile na baki yao apate kuwa nini? Huri. Kwa hiyo utaona Uislamu namna unavyopenda watu wawe waungwana. Sasa mtumwa akubaliwa katika sharia kuoa, lakini huyu mtumwa lau akaoa mwanamke yoyote akazaa naye watoto wa kike, wakati wale watoto wataka kuozeshwa, wakati wale watoto wataka kuozeshwa, hasemi kwamba mimi ni baba nitamuozesha mimi. Wewe kweli ni baba, lakini maadamu una ila ya utumwa, wewe hufai kumuozesha huyu mtoto wako. Atamuozesha nani? Ni yule bwana wako, yule alokumiliki wewe ndo atamuozesha huyu mtoto wako. Sasa ikiwa yule mtumwa katika lugha ya Kiswahili ni mwanamume, Wa kike huitwa kijakazi. Kijakazi ni mtumwa wa kike. Sasa ikiwa ni kijakazi, yani mtumwa wa kike, hatuangalii ameolewa na nani. Hata wewe muungwana ukioa kijakazi, wewe ni muungwana, lakini ukenda ukaoa kijakazi, wakati ule kijakazi umemzalisha watoto wa kike, ujue wale watoto wote ni watumwa na wao. Azaliwao na mwanamke humfuata yule mama katika uungwana na katika utumwa. Mtumwa wa kiume akioa mwanamke wa kiungwana, watoto watakuwa ni waungwana. Muungwana akioa mtumwa, watoto watakuwa watumwa. Sasa usiseme mimi ni baba na mimi ni muungwana. Takuuliza mke wako ni muungwana? Haa, si muungwana. Kwa hiyo wale watoto wote ni milki, anayemmiliki yule mtumwa wa kike ndo anaowamiliki wale watoto wako wa kike. Wakati wa kuozeshwa, ni kweli wale wamebeba jina lako, lakini wewe sio utakayekuwaozesha. Nani atakayekuozesha? Ni yule atakayekumuozesha huyu mtumwa. Kama huyu mtumwa wa kike alitaka kuozeshwa, nani anayemuozesha? Ni bwanake, na watoto wake wataozeshwa na bwana wa huyu mama. Na ndio ukaona sharia imetukataza sisi kuwaoa vijakazi, ila kwa sharuti fulani zikipatikana. Kwanza, usiwe na mahari ya kuoa muungwana. Muungwana ghali, pengine mtumwa utapata umuoe kwa 2000. Bojo hiyo, huna uweza wala kimoja, uweza wako ni 2000, na wewe taiqun, watamani ndoa na waogopa kama hutooa utazini, huna mahari ya kuoa mwanamke muungwana, sababu mwanamke muungwana mahari yake ni ya kiungwana, ni ghali. Mwanamke mtumwa mahari yake ni ya kiutumwa, ni rahisi. Pengine ni hayo utapata 1500, 2000, pengine 300 tu. Kaona hili ni bojo, tutakwambia huna mahari ya muungwana? Sina. Je, wewe huwezi kustahamili usiowe na usizini? Sema siwezi. Mi hata hoyo mmoja mkiniozesha nitakalao kuna na wapili munipe dabali. Maana kuna watu wengine wastahamili tu, lakini kama nkutosheka na huyo mke mmoja hawatosheki. Sasa ikiwa yeye hana mahari ya muungwana, hawezi kustahamili, yuaogopa kufanya zina, tutamwambia ni ruhusa uowe, lakini ujue kitakachokuzaliwa kitakuwa ni mtumwa. Sasa mtumwa haozeshi mtoto wake, sawa ni wa kiume, sawa ni mtumwa wa kike. Mwanamke ni kawaida, hii tumeielezea. Kadhalika rashidan, mwenye kuozesha awe aelewa masala ya kuozesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea masala ya mayatima alituambia, fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Wakishakubalighi, si tu, si kila anayebalighi astahiki kupewa mali yake. Kuna sharti ya pili, ai balagha rashidan, amebalighi hali ya kuwa ni rashid, yuaelewa. Cha shilingi 10 yuwanunua kwa shilingi 10, cha shilingi 100 yuwanunua shilingi 100. Sio yeye akenda mahala akiuliza bei gani hichi, jamaa akimwangalia, wewe una ngapi? Awe sema tu usijali. Hichi bwana kwa wewe nitakufanyia 3000 na chenyewe 300. Asante bwana, Mungu akubariki. Cheka. Hili halina akili hili nipite. Kwa hiyo hata kama amebalighi, lakini maadamu hatongoi, Kiswahili muita, kuna watu hawatongoi, yani hawajui kufanya kitu namna itakiwavyo kufanya, au amebalighi Mubadhiran, hufanya tabdhir, hutukua pesa akazirusha majini kisha akacheka. Huyu mfanya israfu, huyu hastahiki kupewa pesa. Yaani ule yatima akibalighi hufai kumuita tu, njoo fulani, haya ndiyo mali yako, mirathi yako ya babako ni hini. Mwanzo mtest, mpe shilingi 100, mwambie hebu nenda sokoni ninunulie vitu vya shilingi 100, kitu chochote cha shilingi 100 nunua. Akija na chungwa moja, hili baba, bei gani mmenunua shilingi 100? Huyu bado hafai kupewa pesa, subiri. Maanake huyu itakuwa kama kiswa cha ule Juha. Juha aliumwa na meno, akaenda hospitali ya meno, akamuuliza daktari, mimi nina jino la niuma, bei gani kutoa? Akamwambia shilingi 20. Wakati huo 20 ni pesa nyingi. Juha akamuuliza, mbona jino moja 20? Akamwambia ukitaka moja 20, ukitaka mawili 20, ukitaka yote 20. Juha akaona ngojea, fadhali basi kama yote 20 nitoa yote. Juha akatolewa meno yote kwa shilingi 20. Akirudi nyumbani humwambia mke wake, daktari leo mmemwadaa, hana meno. Ati amemdanganya daktari leo. Mke wake amwambia kuna nini tena? Amwambia meno yote kwa shilingi 20, bure si bure. Amwambia na kazenge mke wa shilingi 20. Nitaketi vipi na wewe mume huna meno hata moja? Sasa je, utafanya huyu kweli ana akili? Kwenda jino linakuuma ni moja, wende ukatoe yote, sababu kwamba bei ni moja, kimoja ni shilingi 20 na yote ni shilingi 20. Ala. Lakini ukampa ile shilingi 100 akakuletea machungwa ambayo kwamba yastahiki kununuliwa 100, tutajua huyu ndiye ule alioambiwa na Mwenyezi Mungu, fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Mkishakujua kwamba sasa hawa wajua kutumia mali yao kwa namna itakiwavo, wakabidhini, hamufai tena kuwashikia yale mali yao. Seme ngojea wakuwe zaidi. Hakuna kukua zaidi. Mtoto akishakubalighi rashidan, ana akili yake timamu, lazima kama wewe umeshika mali yake ya wirathi, lazima umpe mwenyewe. Kadhalika hukumu ni hiyo hiyo wakati mtoto ndo alikuwa astahiki amuozeshe yule anayestahiki kuozeshwa. Mathalan, mimi anayeolewa ni sista yangu, ukhti yangu, baba na mama. Babangu amekufa, babu yangu amekufa, bila shaka mwenye kuozesha nani? Ni mimi. Lakini mimi sijabalighi, lakini ile deti ya harusi iliyowekwa, na hakika mimi nitakuwa nimefanya nini? Nimebalighi. Ikifika ile deti nitaulizwa, vipi umebalighi? Umebalighi. Haya, ataulizwa masala ya uozeshaji, ajua nini? Waonaje huyu ametaka kuolewa na fulani, ni vipi? Mimi nitaka kumuoa mwenyewe. Huyu hamo, huyu hamo, hafai. Lakini sawa sawa, mwanamke akibalighi wapili wake mume. Sayyidina Ali bin Abi Talib atuambia thalathatu la yuakhkhar, mambo matatu hayacheleweshwi, mambo matatu hayafai kucheleweshwa, yatakiwa yafanyiwe yakiwa tayari yafanywe. Kitu cha kwanza, janaza likihudhuria msikitini halifai tena kucheleweshwa. Na si maana janaza likihudhuria msikitini, yani maiti akifa hacheleweshwi. Kitu cha kwanza, maiti akifa hacheleweshwi. Hakuna sunna kuweka maiti. Ikramul mayiti Dafnuhu, ukitaka kumkirimu maiti fanya haraka umzike, au mngojea fulani mtoto wake yuaja kutoka Dubai. Kama alikuwa ataka kumzika babako, sende Dubai, keti naye. Na wewe kule kumkirimu, kama wampenda kweli, waambieni haya, maadamu umekufa mpekeni, musimuweke. Jua wakati ukimweka ule maiti, kuna moja katika mawili: ima mumeweka kitu kibaya ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, isra'u bil janaza, fanyeni haraka ule maiti mumpeleke kaburini, yani mumzike. Fa intaku saliha, ikiwa lile janaeza la ule maiti ni janaeza jema, yani ikiwa ule maiti ni mtu mwema, fa khairan tuqaddimunaha, mwampeleka sehemu atamani, nyinyi mweka nyumbani, ye mwenyewe atamani kwenda zake kaburini. Wa intaku ghaira dhalika, na ikiwa yule mtu si mwema, fasharran talaunaha an rikabikum, ni kitu kibaya mwakiondosha kwenye mabega yenu, hamtaki mweke vitu vibaya. Mtu mbaya nyi bado mwazunguka naye tu huku huku, pita kwa hii, pita ndia ndefu, nini ndia ndefu, kunani kubeba vitu vibaya? Pita shortcut mumpeleke. Kama ni mwema mmemfikisha mahala hapa tamani, kama ni mbaya hatutakiwi kuketi. Hata maiti akiwa mbaya ufae kuketi naye. Leo uliza afao alama ya kumpenda, ati ngoja basi salala, kama hana watu. Wale walioko kaburini ni haki zaidi kwa huyu kuliko sisi tuliokuwa hai. Mtu akishakufa wendani wake ni wale waliokufa kama yeye, si nyinyi. Mukimweka ni makosa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni maiti, akifa tu asicheleweshwe. Kitu cha pili, swala ikikimiwa, yani swala ikiingia wakati, fai kuichelewesha. Kitu cha tatu, wal ayimu idha balaghat, mwanamke akibalighi. Mwanamke akibalighi haitakiwi tena kucheleweshwa. Lakini leo serikali zimekuja zataka kuonesha wao ni mahodari kwa maslahi ya mwanamke, hukwambia haifai kumwozesha under age, ngojea mpaka apite over age. Ya reti wangekuwa wasema maneno haya, mwanamke yoyote kabla miaka 18 hafai kuwa na relationship yoyote. Lakini wao hafai kuolewa, lakini kuwa na relationship yafaa. Kumtwanga mimba tu hufai, lakini mambo mengine fanya. Akili gani hizi? Lakini Mwenyezi Mungu alituambia, afa hukma aljahiliyati tabghun, nyinyi mtaka hukumu za wao majuhal, hukumu za jahilia. Waman ahsanu min Allahi hukman, je, kuna mwenye hukumu nzuri kama Mwenyezi Mungu? Lao ingekuwa yafuatwa, kungekuwa hakuna mambo haya yeo ya boyfriend na girlfriend. Anayebalighi huandikizwa mke, mke anayebalighi huandikizwa mume, kazi ingekuwa imekwisha. Lakini leo ngojea ngojea, huyu ngojea ati husoma. Amin na masomo, mambo ya kuolewa usinitajie, kuolewa usitajiwe, kuzini atafanya. Yarete ingekuwa hataki kuolewa na hataki kuzini ingekuwa kheri, lakini yeye hataki kuolewa, kuzini ataka. Maana nao anaochati nao, anao anayezungumza naye. Wallahi nitamani leo nimalize skuli, natamani leo ni graduate, vile ninavyokutamani, vile ninavyokumisi. Sasa ukiolewa, alokwambia nani aolewao hasomi? Shetani tu, shetani tu. Mbona leo watu huenda wakagraduate wakasomea degree, master, PhD na wao wameolewa? Ati wakiwa sekondari hafai kuolewa.
Akili za kijinga, akili za kipumbavu. Na kukawa kuna baadhi ya Waislamu waona kweli, si kweli. Kweli ni hili alolinena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli ni hii hukumu iliyowekwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanamke akibalighi astahiki apewe mume, hafai kucheleweshwa, hafai kuakhirishwa. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, idha jaakum man tarlauna dinahu wa khuluquhu fazawiju, anapokuja mwanamume ambao nyinyi wenyewe alowajia mutairidhikia dini yake. Hakusema mwenye dini, dini nyinyi mutairidhikia. Wewe ukimtazama kidini, unavyoijua wewe dini yakubaliana, ndiyo dini. Na hapa Mtume alisema, aliitia harfu ya kuonesha kwamba yamrudia yule atakayekujiwa, kusudi kuwa mimi naweza kukwambia mtoto mzuri, lakini kuna mangapi siyajui, wewe wayajua. Usimlaumu mtu anapomrudisha mtu, mwanzo jua sababu. Sema wale utakuwa matajiri, usiwahukumu. Kwa nini wewe uwahukumu? Jua sababu wamemrudisha kwa lipi. Kweli huswali lakini hana murua. Waingia kwenye Facebook uangalie ni wangapi waswalio na kwenye mitandao wana mambo ya ukosefu wa adabu. Huswali, lakini kwenye Facebook utaona mambo ya kukosa adabu matupu, kwenye Instagram, kwenye Twitter, sijui kwenye nini, WhatsApp, mambo ya kukosa adabu. Je, dini hiyo ya kuridhia? Pili, wa khuluqahu, tabia, muamala wake, vipi anaamiliana na wenzake? Mkali, hajui kuzungumza, matusi mingi. Yuwaswali lakini matusi mingi, yuwaswali lakini mkali, haambiliki neno. Dini haikukuridhia, tabia haikukuridhia, hukulazimishwa. Lakini vitu hivi viwili vikiwa umeviridhia, Mtume asema fazawijuhu, fanya haraka umuozeshe. Hakusema kubali posa, muozeshe. Illa tafalu, usipomuozesha ukasema subiri mwanzo ni posa tu ikae mwaka mmoja miaka miwili, takun fitna, huwa ni fitna baina aloposa na baina aloposwa, wa fasadun aridh, na uharibifu mkubwa sana. Leo ni wangapi waloposana watumiana picha za uchi? Mtakataya. Leo ni wangapi waloposana wakutana sehemu kadhaa na kadhaa, wameruhusiwa kisheria? Sababu nini? Sababu Mtume alisema hakuna kuweka posa. Amekubali ozesha. Lakini wasoma ozesha harusi wakimaliza, hakuna tatizo, hakuna tatizo, siwe lazima harusi, ozesha, kucheza baadaye. Lakini kwa nini iwe kuposa harusi baadaye? Ozesha wewe, hakuna kukutamana na huyu na wewe hakuna kukutamana na huyu mpaka mmalize harusi. Kama waweza kukutamana kwa kuwa wameposana, waate wakutamane kwa wameoana. Lakini mkazanie binti yako, hey, sitaki mambo kuona, sikia, nikisikia umekwenda mahala fulani na nani, kitwa chako halali yangu, japo kuwa ni mke wake, lakini angalau akimtumia message ya I love you ni I love you ya halali, na huyo akimtumia message I miss you ni I miss you ya halali. Ule mmoja alinena, mimi sitaki tena kupenda wanawake. Wanawake utudanganya. Wewe ukimwambia I love you na yeye ukwambia I love you too. I miss you, I miss you too. Sijui I need you, ukwambia I need you too. Lakini ala mtumie M-Pesa, atakutumia M-Pesa tu. Itabaki kwako, hakutumii chochote. Sasa uone utuonea wao. Sasa halalisha angalau yale matukio yanayoendelea. Usipofanya litafikia hili alilolizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusiwacheleweshe mabinti wa kibalighi kuwapa waume.
Sasa huyu kijana wa kiume kuozesha ni lazima abalighi rashidan, aelewa mambo ya ndoa. Kadhalika adlan, awe ni muadilifu. Adlan, awe ni muadilifu. Uadilifu uliokusudiwa ni nini hapa? Lam yartakib kabiran, hajawahi kufanya madhambi makubwa. Walam yusirra ala saghiratin, wala hafanyi kwa kusiri, yani kila siku madhambi madogo madogo, siku zote yeye ana madhambi yuwafanya. Ni mtu, yani ni mtu hatumjui ana dhambi ya kufuza nayo, ya kuendelea nayo. Lakini kuna mtu kila siku wamuona na bangi, kila ukipita na bangi, twende mbee, sijui unga, sijui kokeni, sijui brown sugar, sijui nini, na sallallahu salamata wal afia, pombe. Huyu si mwadilifu, hana adala. Huyu ni mtu ambaye kwamba ni fasik. Fasik ni mtu ambaye kwamba yuwafanya masia kwa kuonekana, hata kama ni kusema urongo. Mtu akajigamba mimi kwa urongo, mimi nafikiri kama nilikuwa kuna mashindano mimi ningeshika namba. Huu fasik, sababu kusema urongo ni haramu, na wewe wajifakhirisha kwa kufanya haramu. Hafai kuozesha huyu. Kwa hiyo lazima awe ni mtu adala. Adala hapa ikusudiwapo ni mtu ambaye kwamba sisi hatumjui kosa la kuendelea. Siku nyingine wamuona kwenye makosa, lakini siku nyingine humuoni, sawa. Na adala ni kitu muhimu sana, adala na murua. Murua, wewe kama mtu shekhe watakiwa ujiweke kinamna gani kishekhe shekhe, lakini sio wewe shekhe hujulikani, mtu akikuona hajui aseme MC, sijui ndio wale waimbaji waitwaje MC, si haba, hakuna wajuao. Yani msanii kilugha ya Kiswahili, hujulikani mwimbaji wewe, hujulikani mchezaji mipira, huyu hujulikani mchezaji disco, mara onekana zibulani, mara onekana sampuli sampuli, watu hata huu ndio ule imamu wetu. Bwana siye bwana, hebu angalie vizuri, wallahi ndiye huyu. Siye bwana, nyinyi mtakufana watu duniani wawili wawili, ila huyu ni mmoja, amejibadilisha tu. Sasa haitakiwi. Shekhe ana mavazi ya kishekhe, ana maskani za kishekhe, ana miondoko ya kishekhe. Wewe kazi yako ni gani? Mimi kazi yangu ya kutengeza kufuli. Uende murua wa watengezaji kufuli huvaa vipi? Hutembea namna gani? Maskani zao ni maskani aina gani? Wewe kazi yako ni nini? Mi kazi yangu nkuuza samaki. Wauza samaki huwa vipi? Mi kazi yangu ni muuza duka. Lakini sio wewe ni muuza duka au ni mwenye kuchenji senti. Mtu akikuona huyu ndo mwenye kuchenji senti, si ufanana na yeye. Huyu bwana mimi najua ni mwimbaji bwana. La, huyu huambiwa ni mtu amevunja murua wake, na ukivunja murua wako haurudi ule murua ila baada ya mwaka. Sasa ujitahidi mwaka mzima tukuone sasa umerudi kwenye line. Jamanini, angalia, kuozesha si jambo dogo tu. Jae ta kuozesha, mwangalieni mwanzo yule ana murua sawa sawa, ana adala. Imam Bukhari, Al-Imam Bukhari huyu ni mpokeaji hadithi mashuhuri sana, maarufu, ajulikana upokeaji wake na hadithi zake, na kitabu chake ndio asahul kitabi baada al-Quran, kitabu ambacho kwamba ni sahihi baada ya Qurani katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa ni kitabu cha Bukhari, kisha ni cha Imam Muslim. Alipokuwa katika wakati wa kutafuta elimu, yulikuwa yuwasafiri baharini, yuko baharini yuwasafiri, akawa ana dinari takribu 1000 Fi sura, katika kifuko dinari 1000. Mwenyewe amezitukua zimsaidie safarini. Sasa kawa kuna jamaa wamekaa, wajua safarini wewe utatafuta rafiki mutietie story. Wamekaa wamezungumza mpaka wakazoeana, mpaka Imam Bukhari akaona huyu ni mtu mwaminifu, mtu mzuri, bidi ampe ile siri. We bwana, mimi nina pesa hizi akiba, weza kutokea lolote, kuna pesa hapa dinari 1000. Ule jamaa shetani kishipa kikampiga. Najua tena Waswahili kukwambia pesa haziku silimu. Hatari sana pesa, hatari. Saidna Umar siku moja jamaa alikuja kutoa ushahidi, mimi namjua huyo, huyo mtu mwema. Saidna Umar akamwambia, ushawahi kumpa pesa akushikia? Ungempa pesa akakushikia kisha ukamwambia nipa mwenyewe, ndio ungemjua mwema au si mwema. Pesa hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema likulli ummatin ijlun, kila umma una ng'ombe wa muabudu. Wa ijlu ummati ad-dirham wa dananir, kigombe cha ummati wangu wanachokiabudu ni pesa. Pesa mwanzo, pesa, dini baadaye. Nasallallahu salamata wal afia. Ule bwana aliposikia kuna dinari 1000 akasema mtahakikisha mpaka nzitukue hizi. Ule bwana siku hiyo ameketi kando kando, akaanza kupiga makelele, jamaa, unani vipi bwana we? Yualia kwa kelele, kuna nini? Asema nina kifuko changu kimenipotea, ndani kina dinari 1000. Nini? Na kifuko changu. Jamaa mjua si mtu, si janki, ni mtu wa kisawa sawa. Ikabidi lazima kupigwe tero, msako sasa. We simama, upekuliwe mizigo yako mmoja baada mmoja kwenye mashua. Imam Bukhari akatia fikra hapa, mimi ninacho hichi nchangu, nkija nkishikwa nacho mimi watu wanijua ni mwanachuoni katika ilmu alhadithi, hebu nitasema nini mimi? Hakuna ajuao kama Bukhari ana nini dinari 1000 ila yeye ule adaiyo. Na watu wamjua huyu Bukhari ni mwanachuoni mcha Mungu, mpokeaji hadithi mwaminifu, una uadilifu katika kupokea hadithi. Mfanyeje? Alitukua ile dinari 1000 kakitia maini kile kifuko chenye dinari 1000, bap, kakitosa maini potelea mbali. Sasa kukafanywa msako, kafanywa msako, kipigwa tero, Bukhari pia hana. Ule jamaa kashangaa, akaambiwa we vipi bwana, wadai wala hakupatikana mtu asema sijui kimenipotea wapi, chaweza kuwa kimenipotea kikaanguka majini, lakini mimi nilikuwa ninacho. Wewe umetukosesha uaminifu kwa abiria wetu. Kisha yeye akamfuata Bukhari, bwana, na wewe kile chako umekiweka wapi? Akamwambia mimi nilikitupa maini. Wewe una wazimu? Akamwambia afadhali wazimu wa kubakia na uaminifu wangu kuliko akili ya leo kuonekana mimi si mwaminifu tena, nimeshikwa na pesa za watu na pesa zangu mimi mwenyewe. Angalia namna gani watu aliridhia akose ule utajiri alionao, lakini kubakisha nini? Ile uaminifu anaoaminiwa na watu. Pesa nzake, na angeweza kusema nzake, lakini hakuna anijuao kama mimi nilikuwa na nini na pesa, na mwenzangu amedai amepotelewa na nini na pesa, na pesa alodai ni ngapi? 1000, na mimi nimekutwa nazo ni ngapi? 1000. Nishaanguka kwenye mato ya watu. Wewe leo hujali, shauri yake atakaye kuniambia lolote, la la la, usiseme hujali. Watu wewe wakujua mtu mzima na mazima yako na akili zako na murua wako na heshima yako, jaribu jaribu usitupe ile hadhi yako, hata kama ni kutoa pesa, uinunue ile hadhi yako. Na ndio ukaona watu wa zamani walikuwa pengine hushtakiana na mtu hastahiki kushtakiana naye, akasema nimekubali ni yake, Lakini akifikiria kwamba atakwenda kupanda kirimba sawa sawa, yeye na ule mshtaki yao, na huyu ni mshtaki yao ni duni kunishinda mimi, sina haja kuvunja cheo changu kwa ajili ya mali, mmemwatia, tutakwenda kupambana huko, lakini ile heshima yake ibakie pale pale. Kwa hiyo mwenye kuozesha, moja katika sharuti lazima awe na adala. Sio wewe ni mtu tumekuzoea mwalimu, uonekane kwenye ziduka za Wameru utukuzie kilo, au uonekane Leta House sijui wapi umefurisha mashavu, watu wamekuwa hawayui, au sehemu za kuvutwa mabangi. Haitakiwi. Jieke maweko ambao kwamba yuhmadu aqibahu, utahimidiwa. Au mtu mzima lakini akili ndogo, nikane mtu mzima sasa wewe miaka 70 umepiga three-quarter, piga three-quarter na kifulana kimekuwa mbata uko ndiani, basi watie vijana sasa. Mambo haya wewe ulazimisha tu, bado huyakubali. Kubali matokeo. Mtu mzima we ni mtu mzima, bado nyewe leo umezipiga kiwi, nyele zimeshakuwa nyeupe sasa, khalas, shukuru, alhamdulillah. Kwa hiyo tumekuwa hatujui. Kuna watu wazima, ukimwita mtu mzima wakataa, ukimwita mzee balaa. Haya, mtu yani, mimi namjua mmoja, ukimwambia kwambia mimi si mtu mzima, mimi ni kijana ya zamani. Yaani yeye umuite kijana wa zamani, hufai kumuita mtu mzima, ati kijana wa zamani, maanake sasa ni mtu mzima. Kubali utu uzima ukishakuja, umeshakuja. Ni hao wengine hupiga watu. Kwa hiyo mtu akiwa namna hii pia huyu tutamwambia bwana hana murua. Kwa nini hutaki kuitwa mtu mzima? Kwani umeniona ndevu za chuma? Na tokaona ndevu za chuma. Mtu mzima umri ukishakufika kubali. Kuna wengine hata wajukuu zake hawataki wamwite jedo, nite dedi. Hata baba pia huona jina la zamani atakaitwe dedi au fadha. Hehe, la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo hii ni moja katika yenye kukosesha wewe murua, hufai wewe kuozesha. Kadhalika ikikosekana katika haya tulioelezea sharuti yoyote, tukakukuta wewe huna akili, huna murua, huna uadilifu, si rashid, hujabalighi, si muungwana, ni mtoto mdogo, hufai kuozesha. Fa in ikhtalla shartun min hadhihi shurut fala haqqa lahu fil wilaya, si wewe tena. Sasa ikiwa si wewe ni nani? Bal liman ba'dahu min al-awliya. Sisi tumekwambia wa kwanza mwenye kuozesha ni baba, tukamkuta baba anaila katika hizi tulioelezea ni kinyume, ni babu. Babu hayuko, ni mtoto, ni ndugu wa kwa baba na mama. Ndugu yuko, lakini ndugu mwenyewe hana akili sawa sawa, ndugu mwenyewe hana murua, ndugu mwenyewe hajali kudhihirisha masia, ni ndugu wa kwa baba peke yake. Atakupokonya ile pawa hupokonywa akapewa yeye. Ai liman yalihi fi daraja in lam yujad man yusawihi, ikiwa hakuna ambaye wewe na yeye ni daraja moja, atakwenda ule ambao kwamba ni daraja ya pili. Kadhalika katika sharuti za mwenye kuozesha, an yakuna mukhtaran, kwa khiari yako, hukulazimishwa. Hakuna aliyokulazimisha lazima uniozeshe mtoto wako, usiponiozesha utakula too. Sangine wako majangili namna hiyo, bwana sikiliza, mimi naja kumtaka mtoto wako, ukiniozesha nitakupa tipu, usiponiozesha Nitakupa, takula rasasi. Sasa tagua moja ale, niozeshe au ukose maisha. Zikipatikana shurutul ikrahi, katika kulazimishwa jambo lolote, katika kulazimishwa jambo lolote kuna sharuti zikipatikana, ukifanya halisihi lile jambo. Umelazimishwa kula Ramadhani, umelazimishwa kutoswali, umelazimishwa kuzini, umelazimishwa kujepa, umelazimishwa kutukana, umelazimishwa kusengenya, umelazimishwa kumvundia mtu heshima, umelazimishwa kuvuta bangi. Kuna sharuti zikipatikana, tutasema kweli huyu miskini amefanya nini? Amelazimishwa. Ya kwanza, akuwekee makamio. Yani kukamia ndio kusema nini? Ha? Kizungu mwahitaji behavior. Yani mkwambia usipofanya wewe nitakukata kichwa. Hii ndo kumkamia. Amwekee makamio kwa jambo ambalo kwamba ima litamuondosha, litamkosesha uhai au kumuondoshea manufaa ya kiungo. Mwambie usiponiozesha nitakukata kichwa, usiponiozesha nitakukata miguu, usiponiozesha nitakukata tupu yako. Lakini sio usiponiozesha nitakutia mate. Mwambie nitia ya kichwa mpaka miguu, tafanyika nini ukitiwa mate? Au usiponiozesha nitakupiga kisi, anza sasa hivi nini? Lakini atakuumiza kiungo, atakukosesha manufaa ya kiungo. Pili, iwe anao uweza wale alisemalo. Si kila kuna watu oe, nitakuweka freshi mimi ni maneno tu, ukimshtua yeye hula kona. Kuna wengine ni zile ndaro tu, we jaribu, nakwambia wewe kama tafuta kwenda kuzikwa hivi sasa, kama taka siku yako ije mapema kabla time yake, nakwambia hebu usifanye uangalie. Haya, sifanyi, njoo. Bahati yako time hii mbaya, ngojea, lakini tusipambane. Ndio yawa kupigana si afia, kupigana ni moyo. Kuna mijitu ukiiona, lakini ukimfanyia namna hii ni ulakona. Takwambia oe, usinitafutie pingu za bure bwana wewe, bahati yako naogopa mimi na watoto nyumbani, lakini lao si hayo, wewe ningekutengeza kama samaki namna anavyotengezwa, kumbe hawezi kutengeza chochote. Sasa sio ni mtu wewe ukimwangalia hawezi hata kukukabili, hata kukutizama, akwambie niozesha, sikuozesha tena, ukirudia nitakupiga kibao. Ah bwana, nilikwambia haka tu. Haiwi hapa ni shurutul ikhtiyar, shurutul ikrahi. Kadhalika asikupe two option, isiwe kuna kucheguzwa mambo mawili, niozesha huyu au huyu. Usiponiozesha mmoja katika hawa wawili nitakuua. Ukamwambia basi nitakuozesha huyu. Kuchagua umechagua nani? Wewe, au sio? Mwambie haa, wewe mwenyewe chagua mmoja, usinilazimishe mimi nichague mimi. Nakwambia chagua mmoja katika hawa wawili uniozeshe. Usiponiozesha mmoja katika hawa wawili nitakuua. Hata kama ameshika bunduki, basi nitakuozesha huyu mkubwa. Kule kwa mkubwa uliochagua nani? Ni wewe. Mfano ni hunu Ramadhani, mtu akakwambia lazima ule, ima ule wali au ule sima. Wewe ukatagua wali, saumu imekwenda na maji. Sema alikuwa ameshikia bunduki. Amekushikia bunduki, lakini akakuchagulisha ukachagua. Kule wewe kuchagua, mwambie bwana, niambia kimoja. Tumefahamu hapa? Pale alipokwambia chagua ima sima au wali, wewe ukachagua wali, chaguo ni lako, si lake. Mwambie yeye akuchagulie. Ukichagua wewe, imekwenda na maji lile ulolifanya. Ila zina, zina mwanamume hakuna.
Hakuna weza kukutendesha kinguvu zina. Seme nilikuwa sitaki kuzini, wamenilazimisha. Kwa sababu mwanamume hawezi kuzini illa baada al-intishar, illa baada ya tupu kusimama. Na tupu hakuna weza kuisimamisha tupu yako ukiwa wewe hutaki. Hebu ni kweli mwanamke akwambie ndoa uzini na mimi, kisha akwambie tena mimi nina ukimwi, utasimama tupu hapo? Kwambie mimi tena nina ukimwi ule mbaya, manake katika ule ukimwi ulioko ulimwenguni mimi ndio namba 1. Utaweza kufanya hapo? Mwanamke kufa pekeo sitaki. Utatetema, utatokwa na jasho ghafu, hata kama uko kwenye sehemu za barafu. Mwanamke aweza kulazimishwa kuzini kwa sababu hana ikhtiyari, lakini mwanamume ni ikhtiyari pale usimamishapo tupu yako, lakini mwanamke hana ikhtiyari. Mwanamume huwezi kutuambia mimi nililazimishwa, nilikuwa sitaki. Hakuna sitaki, wewe mwenyewe umeisimamisha tupu yako. Lakini mwanamke aweza kulazimishwa zinaa. Mwanamke akilazimishwa zinaa aweza kunena mimi nilikuwa sitaki, lakini mmelazimishwa, tutaziangalia zile sharuti. Lakini mwanamume hakuna namna ya kusema mwanamume alilazimishwa, haiwezekani. Sema afadhali mwanamume aweza kusema kitu kimoja, nilikuwa nimelala na mimi naota nafanya tendo, kishtuka kumbe live. Hiyo yawezekana. Mwanamume yawezekana wewe umelala, mwanamke akaja akakuchezea mpaka akajiingiza ye mwenyewe, wewe umelala kweli, lakini wewe na wewe waota umeoa raha, kumbe ile ndoto huku yafanywa kweli live. Hii yakubalika kisharia. Lakini kusema ati mmeshikiwa bunduki, kwanza wewe ukishikiwa bunduki, kama wewe uogopa bunduki, kutasimama kitu utazengewa kwamba pengine unaweza kuambia wewe kuzaliwa na kitu kwa kutetema. Kwa hiyo mwanamume haiwezekani kulazimishwa tendo la zina. Kwa hiyo ndoa, lau mtu atakuja aseme kwa kadhi, bwana, binti yangu kweli ameolewa na fulani, lakini huyu bwana alinilazimisha nimuozeshe. Ilikuwaje akakulazimisha? Alinishikia bunduki. Pale pale kadhi haifasihi ile ndoa, aslan huwa haikusihi. Sasa alimuingilia huyu, mimi nilimuozesha binti yangu, lakini sikutaka, bunduki iko hapa au panga liko hapa, na najua kweli, najua fika huyu bwana kwa kutinda watu hushinda wale watinda, afadhali wale watinda huku sokoni uchelewa kuliko yeye kwa kutinda binadamu. Nikitia panga nimetindwa nalo mimi, sawa, nimekuozesha binti yangu kwa mahari yake mlosikizana. Haya, amemtukua binti, wamekwenda wamefanya la kufanya. Je, ile ndoa ni sahihi? Ile ndoa kwa mwanamume ni zina. Ile ndoa kwa mwanamume ni zina, kwa ule mwanamke ni sahihi. Ni sahihi kivipi? Yaani mwanamume hupata madhambi, mwanamke hapati madhambi. Kijana akimzaa kwa yule mwanamke haambiwi amezaa mimba ya haramu, haambiwi amezaa mimba ya haramu. Mwanamke hana khiari, miskini hana khiari. Ni kama mwanamke atakapokuingiliwa kwa nguvu, hatuwezi kumpiga mboko wala hatuwezi kumfanyia taazir kabisa, ingawa ile mimba itakayokuzaliwa tutanena ni mimba ya haramu, lakini hafai taazir wala hafai taadhib. Haadhibiwi yule mwanamke aliyofanywa raping kabisa. Bora tujue hakusababisha, bora tujue hakusababisha. Safari moja, kuna nchi moja mwanamke alikwenda kumshtaki mwanamume amemvundia heshima barabarani. Yule mwanamume akashikwa akapelekwa kotini. Mbia, wewe bwana, namna gani wamvundia mwanamke heshima katikati ya watu? Akamwambia, bwana jaji, kabla hujanihukumu au mimi kukubali ni kweli au si kweli, ningeomba avae ile nguo alokuwa ameivaa Kisha aelezee mimi nilimvundia heshima wakati gani. Kabidi alazimishwa mwanamke, akenda akivaa kinguo chupi ya ndani huonekana, yeye amekuya pale kotini hucha, ukiteremsha huku akiteremsha huku. Haya, mwambie bwana jaji, ilikuwaje mpaka na mimi nikamvundia heshima? Sema nilikuwa nimeangukiwa na kitu, nimeinama, nimeokota. Mwambie ainame. Ule mwanamke akainama, kiinama zombo zote ziko nde. Haya, ila bwana jaji, hali kama hii, huyu si ndo ametusababishia sisi tukose heshima? Mimi umri wangu, lakini nilijihisi sina hali. Jaji akanena, huyu mwanamke atiwe ndani. Ingawa dini ya Kiislamu tutakwambia wewe umefanya ni sawa, lakini tutakwambia na wewe mwanamke usimlazimishe mtu akukosee. Yaani hauwi mwanamume mpaka akakushika akakufanya kitendo hichi, ni wewe umwambia nishika. Kwa hiyo wewe mwanamke una makosa na wewe mwanamume unao makosa, lakini mwanamke ameistiri, na ndipo Mwenyezi Mungu akatwambia faida ya kustiri, yudinina alaihinna min jalabibihinna, akatwambia dhalika adna an yurafna fala yudhaina. Mwanamke akijifinika, kitu cha kwanza adna an yurafna, uchache wa jambo hatojulikana. Ikiwa humjui, fala yudhaina, haudhiwi. Hakuna mwanamke anaojifinika akaudhiwa. Ukimsikia mwanamke amekwambia wale vijana wa sehemu fulani hawana heshima kweli, mwangalie alipopita yeye, alivovaa. Lazima amevaa kwa namna yeye mwenyewe hana heshima, akapata wasokuwa na heshima wakamkosea, akaona huyu kama sisi. Hakuna mwanamke atavaa kiheshima avundiwe heshima, itakuwa neno la Mwenyezi Mungu limekwenda kombo. Mwenyezi Mungu asema dhalika adna an yurafna, kwanza hajulikani, pili fala yudhaina, akiwa hajulikani hawezi kuudhiwa, yani akijistiri kisawasawa mpaka ukawa huwezi kumjua huyu ni mke wa fulani au huyu ni ndugu yake fulani au huyu ni binti ya fulani. Huyu ukiwa hajulikani, fala yudhaina, haudhiwi, hakuna mahala atapita audhiwe. Ukimsikia mke wako amekuja akakwambia nimepita mahala fulani, wale vijana hawana heshima, muangalie amepita kwa nguo aina gani, utakuta yeye ndio alopita na nguo haina heshima. Wa ila itakuwa Qur'ani imesema urongo, na Qur'ani haiwezi kusema urongo. Kwa hiyo katika sharuti za kusihi ile ndoa ni kuwa mtu ameozesha, yule mwenye kuozesha ameoa kwa khiari, na yule mwenye kuozeshwa mume, sangine mume ameshikwa, baba mtoto huko amesema sina budi namtaka Izudini kivyovyote anioe, na mtoto wa pengine wa babake mafia akanijia, utamuoa mtoto wangu au nitaimaliza familia yako. Waoneshwa kwenye runinga wale familia yako mmoja baada mmoja wameshikwa. Tena kuna shimo pale lina mamba, usipooa lazima utaoa. Nimekubali kuoa, waoa. Lakini kweli waoa kwa kutaka? Waoa kwa kuokoa familia yako, au sio? Umeshikiwa familia yako, waambiwa umuoe binti ya fulani. Jamaa sitaki tena, huyu nilonaye mmetosheka, huyu nilonaye hata peponi hurlaini pia nitamwambia Mungu, ya Rabbi tosha mimi na yeye, tosha mimi na yeye tu. Mwambia lazima muoe binti yangu. Binti hufa, haoni asikii, hana namna, lazima mimi niolewe na fulani. Baba usiponezesha fulani takunwa sumu. Mwambie utakani ya panya takuletea na kunguni umix. Wakuyua huko wewe unena tu, kwani ukifa wa kwanza wewe? Lakini nimetishwa, mtoto wangu takufa. Mwate afu wamekufa watoto wanga, utakwenda kumwozesha mtoto watu kinguvu. Sasa umekuja umeshikwa, we twende, we ndo fulani twende. Kuna nini? Twende huko utajua huko. Haya, nyosha mkono, fanye nyoshe mkono, fanye nini? Umuoe binti yangu. Yupi? Binti yangu ufa na wewe, mimi sifi na yeye, mimi ufa na wangu. Utaoa au utakata huo mkono? Ha, hebu kata. Umepigwa, umechanjwa kisu kidogo, umefanywa testing. Ha, kumbe kweli. Basi ukanyosha miwili.
Badala moya nyosha mikono miwili na miguu, uko tayari. Baba, ona kisu, umekuwa uti wa mitae kama ng'onda. Ukaoa, nimekubali. Umekubali? Nimekubali. Tena kwa nguvu, nimekubali. Ndoa haisihi ngao umekubali, sababu hukuoa kwa khiari, umeoa kwa lazima, umeozeshwa kinguvu nguvu. Lakini sio ile ya kwamba baba amekwambia usipomuoa huna radhi zangu, sema naoa tu baba ananiambia nisipooa sina radhi. Ukioa ndoa imesihi. Kuna tofauti, kuna kule kuoa kwa baba ananiambia nisipooa hana radhi. Oa kisha ukimaliza mwambie mmekuwa talaka tatu, ana tena ndiye kuozesha. Mwambie baba, haya mmempiga tatu au sita, tatu zake tatu zako wewe baba, hana nyoshani tena lazima. Sasa mchezo umekwisha. We mwanamke akikulazimisha kuoa, usishindane naye, mwambie nimekubali kumuoa fulani binti fulani kwa mahari yake 2000 na sasa hivi nimemuata talaka tatu. Mchezo kwisha. Ushafunga gemu fresh, umefunga gemu na goli hako. Lakini sitaki, hakuna cha sitaki, twendeni mkaniozeshe pale pale msikitini. Maashara alhadhirin, na washukuru kuhudhuria harusi hii. Nyinyi mmekuwa mashahidi wangu wa harusi na mtakuwa mashahidi wa talaka. Shamu hata mke wangu. Kwa kwisha, kuna nini? Lakini dharubu mwatiana dharubu hili na hili na hili, hakuna tena ndia, hana ndia tena ya kuozesha tena wewe. Shati azengelewe mume amuoe. Kwisha. Mume akimuoa mimi sikumtaka gari mpya hiyo, utaitaka sasa second hand. Khalas, yatakuwa amekwisha. Kwa hiyo katika sharuti za kuoana, mwenye kuozesha awe ataozesha kwa khiari na mwenye kuoa ataoa kwa khiari. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna itinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.